Msingi sasa. Yani mimi nakuwa MC kwa sababu hiyo. Yani bwana tunakuita uje kuwa MC Pilipili, tunaomba tuchekeshe lakini. Au watu wakijua kwamba MC Pilipili leo MC ni MC Pilipili, lazima sasa leo tutacheka. Kwa hiyo ile kucheka au kuwa mchekeshaji ni msingi, umeona? Alafu ile kuwa MC wa taifa ni kitu ambacho kina kuwepo.
Juzi umefanya uzinduzi wa tuzo za wachekeshaji, umelipokeaje wewe kama MC Pilipili, na je, utagombania?
Yeah. Yeah. Mimi nimepokea vizuri kwa ukubwa kwa sababu unajua mimi kwanza ndio MC wa kwanza kushinda kwenye tuzo toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961 kwenye tuzo za Instagram nilishinda kama MC bora. Umeona, ambapo tulikuwa tunapambania mimi, alikuwepo Garabii, alikuwepo Chris Mauki, na alikuwepo baba yangu MC Ruvanda. Mimi nikashinda kwenye kuchaguliwa. Ndio hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa watu kama ma MC kuingia kwenye kuchaguliwa na watu. Hiyo ilikuwa tuzo yangu ya kwanza. Tuzo ya pili nilishinda ya comedy, nilishinda Nigeria. Umeona, ilikuwa ndio tuzo yangu ya kwanza ya comedy, lakini pia nimekuwa nominated mara kadhaa South Africa katika tuzo za comedy. Kwa hivyo sasa hivi kupata tuzo za hapa Tanzania ni kitu kizuri ambacho nilikuwa nakisubiria kwa hamu kubwa sana. Na sijui kama naweza kuingia kwenye kupambania kwa sababu tayari mimi mapambano yangu yameshaonekana na tumeshafanya vizuri. Kwa hivyo tunasubiri tu kwenye kuzisupport kuona zinafanyaje, kwa sababu itakuwa ni kitu kizuri, kitainua sanaa yetu na especially kitainua wachekeshaji.
Kwenye sanaa ya uchekeshaji mambo yamekuwa mazuri, maigizo mambo yamekuwa mazuri. Umefanya show Kahama juzi, mwitikio ulikuwaje?
Yeah. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana na ndio maana naenda Shinyanga sasa katika Valentine. Katika Valentine hii tunaenda kufanya Pilipili Show, Valentine Comedy Festival ambayo itafanyika Shinyanga. Baada ya hapo Easter Sunday Comedy Festival ya Pilipili Show itakuwa Mwanza. Umeona? Kwa hivyo mwaka huu actually ni mwaka wa kazi tu. Tunasema kazi inaendelea. Na unajua kuna kipindi ambacho nilikuwa kimya kidogo, lakini this time tumerudi katika kuileta sanaa especially ile comedy kuwafikia wadau. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kwenda kwenye sehemu ambazo hamna mtu yote ambaye ameshawahi kufika. Kwa hiyo ninavyoenda nimekuwa Kahama, naenda kufanya Shinyanga, afu naenda Mwanza, afu nitaenda Mpanda Katavi, nitaenda Sumbawanga, nitaenda Songea. Umeona?
Wewe ni legend.
Ni legend. Kabisa.
Nitajie wasanii watatu wachekeshaji ambao wanafanya vizuri, wewe unaona hawa watakuwa hazina kwa nchi yetu.
Leonardo, yani bila kuna nini kujiuliza sana, Leonardo anafanya kazi nzuri sana. Kipotoshi anafanya kazi nzuri sana, na Eliudi. Umeona, hao ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi vizuri sana. Ingawa wako wengi ambao wengine wanafanya kazi nzuri sana. Wako kama kina Munga, kuwemo vijana wa Watu Baki, vijana wa Cheka Tu, na kuanzia wale wanaofanya stand up comedy, lakini pia hata wale wengine ambao wanafanya kama maigizo lakini anaenda vizuri. Kama mtu kama Steve Mweusi, mtu kama Ndalo, wanafanya kazi vizuri sana. Tena kama Ndalo na Steve Mweusi wametupa heshima sana wachekeshaji. Ndio vijana wa kwanza especially, I mean wachekeshaji wa kwanza kuingia hata kwenye trending. Yani Ndalo na Steve Mweusi ni hazina katika sanaa yetu, especially katika comedy. Ukitoa Joti ambaye anafanya mwenyewe kama mwenyewe anaingia kwenye trend na nini, lakini Ndalo na Steve Mweusi wanafanya kazi nzuri sana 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 sana.
Asante sana.
Bwana nashukuru sana.